Itategemea sio mafanikio kwa nchi gani.
Kwa Simba robo finali sio mafanikio.
Yaani inategemea. Unajua ukitaka kuonyesha sio mafanikio, mfano hai. Simba ameingia robo finali ngapi za Champions League?
Tano.
Tano eh?
Nne za Champions League.
2018, 2020, 21, 22. Kuna mwaka 18, 19 alitolewa.
Ana finali 7.
20, 21 alitolewa na wale nani wale Tex Gala, so joining wale watu 2021 nafikiri. Kwa kashaingia mbili hapo. 21, 22, 23, si ndio? 24, si ndio? Kuna mwaka alitolewa na John wale akaenda kule wapi, akaenda nanili wakashirikishwe.
Shirikisho.
Kwa ana Champions League 5, shirikisho 2.
Ndio akacheza finali
Kwa 7 hizo anazo.
Robo finali za klabu bingwa ni 4, za shirikisho 2, za African Football 1.
Sasa hiyo si mporobo.
Si ndio hiyo
Sasa hiyo inasabia nini bana? Hii pu mkorobo hiyo inasabia. Hii
katika robo finali zake ametolewa na Kaizer Chiefs, ametolewa na Wydad, ametolewa na Orlando, ametolewa na TP Mazembe,
Nne hizo.
ametolewa na kuna kama mbili, ametolewa na Al Ahly.
Al Ahly.
Basi kama finali hizo ndio.
Champions League katolewa na Wydad, katolewa na Kaizer Chiefs, katolewa na Mazembe nakumbuka, akatolewa na Al Ahly, si ndio? Hizo nne, si ndio? Ama ingine moja hapo. Afu akatolewa na Orlando na hii hapa ndo ameingia sita hii.
Akatolewa na Orlando.
Atujua atatolewa au atasonga mbele, si ndio? Kwa hiyo ya sita hii. Kwa katika misimu nane,
Msimu nane amecheza robo finali
sita ambazo mbili ameishia hatua ya awali.
shirikisho.
Simba.
Ametolewa na Junior na akatolewa na UD Songo.
Ameishia hatua ya awali. Kwa maana yake hapo kuna 2018 aliingia robo, 19 hajaingia. 20 aliingia robo, 21 hajaingia. Kwa hiyo 21 hajaingia. Sasa Champions League aliingia 21, 22, 23 na 24.
Ingia 22. Ingia 20.
Kwa hiyo ameingia robo za kafu mara 4 mfululizo, ambazo mbili za shirikisho, mbili za Champions League. Yaani 4 mfululizo, wataelewe. Mbili shirikisho, mbili Champions League. Katika nchi nani kafanya hivyo?
Amna. Sio nchi, ni ukimtoa TP Mazembe kwenye ukanda wetu hakuna timu yoyote iliyowahi kucheza robo finali 6.
Simba. Sasa hivi jambo ambalo hujawahi kulifanya ukalifanya sio fanikio.
Fanikio.
Watakiwa proud. Kuna maneno ya mzaa tu kusema tu kwamba sio, lakini ni fanikio. Sababu gani? Hakuna hata timu moja ambayo ishakuchukua kombe la Afrika katika nchi yetu. Zaidi Yanga kufika finali, si ndio? Kwa maana yake kufanikiwa, yani kufika, yani kwa Simba jinsi ilivyoanza 2008 mpaka kufika hapa ni mafanikio makubwa. Kwa sababu kama ni rahisi tungeona kwa Yanga pia angefanya hivyo. Itakiwa tuoneshe kwamba sasa hivi tunapima sababu Yanga mpaka sasa hivi robo finali ngapi? 3. Sasa hapo nasema bana huku mbona sio mafanikio. Lakini wewe umeshindwa kufika robo. Ambaye mwenzio toka shiriki mashindano haya akifika hatua ya makundi hajawahi kutoka makundi, anaishia robo finali. Wewe umevuka mara mbili tu mfululizo, ya tatu pwa chali. Kwa nini umwambie mwenzio sio mafanikio? Ila sipokuwa sio fanikio kwenye shirikisho, kwa sababu tayari kuna mtu kusheka standard. Yaani kaingia mara kwanza kafika mpaka robo finali. Unajua Yanga ameingia makundi mara mbili shirikisho. Ya tatu kafika mpaka finali. Si ndio? Kafika mpaka finali. Sasa huku Simba, yani cha kwanza hii robo uliingia sio ya kujinasibu nayo. Wajinasibu kwa sababu ya mwenzao, yani watumie kama njia ya kumchekea tu mwenzao kwa kuwa katolewa katika mashindano. Lakini sio wao kuwa proud kwamba sisi timu yetu tumefika robo finali, kwa sababu kuna mwenzio huko kashafika finali. Kwa ili naye tukae tuzungumze lugha moja, tufanyie alichokifanyia. Wakishindwa kufika robo finali, maana wameshindwa. Bado Yanga atakuwa na mantiki kubwa kwenye mashindano ya, yani ataharibu ile, yani ili asiharibu ile rekodi ya Simba ya robo finali ya mashindano yote haya. Ni Simba kufikia rekodi ya Yanga kucheza finali ya shirikisho. Achukua asichukue.
Akifika pale Simba atakuwa na rekodi kubwa kuliko hata Yanga. Lakini Simba akibakia sio katoka nusu au robo finali, maana yake Yanga na rekodi kubwa kuliko Simba katika mashindano ya Afrika. Sababu Yanga alifikia theluthi ya kuleta kombe la Afrika hapa. Ni kombe lote la Afrika lolote kuleta hapa. Alifikia theluthi. Ambayo Simba hajafikia hiyo. Na imekuwa ni ndoto ambayo muda mrefu anaitafuta. Nusu tu anatafuta ndio. Kwa kwanza maana mwenzio.